Hao mazingira fungueni wenyewe. Yaani nyewe mnashindwa kuiba mazingira, mnakuja kuiba iba tunguri. Sasa nani ambaye anataka akae kilingeni sasa hivi miaka imeshaenda? Enzi zenu mimi mjomba nilikuwa nina kanda. Yaani mimi kikanda mimi naweza nikamwibia mtu simu yake, afu nikamwambia mcheza mapiano kwanza. Akifanya hivi tu kaliwa huyo anakuwa anacheza hana hasira, lakini mwambie mcheza zile peleka mapanga sio peleka mapanga peleka mapanga. Hizi sura zinazokuja hizi. Wajomba, kinachotokea tu hakuna jinsi.
Oya, ndo hapo.
Dogo, dogo, ndo hapa pamefanyaje? Ndo hapa wapi? Sikilizeni wazee. Hapa kwangu mimi sijataka shida yoyote. Eti mjomba, ulioalika labda watu walete madressing table hapa, kuna mtu tunamcheza? Hakuna. Labda tumesema labda kuna mtu tunamtoa mwali, labda hakuna.
Oya, tula nyamaza. Vipi mbona kama hivyo ?
Wewe mimi mwenyewe ki South Africa kimejaa hapa, sema sina mbwembwe. Kama nyewe mnavuta bangi mnajifanya kuli baraza kuli baraza. Baraza ni baraza, kuli ni kuli na chumba ni chumba. Na choo ni choo vile vile.
Ongea South Beach, ongea kinini? Ila sisi tumekuja hapa na shida na Chuga mwenye begi hili.
Nikumbushe sana. Yaani mnaposema Chuga mnanikumbusha mjomba wangu. Nimemzika toka mwezi wa 6 mpaka leo mwezi wa 2, mimi na maumivu katika moyo wangu. Mjomba huko ulipoenda mjomba wangu.
Mimi mbona simuelewi naongea nini huyo?
Wewe naruka naye.
Una sinshapa begi.
Tula kulibali wewe, kula nyama nyamaze, unaongea kitu gani wewe? Ah, sasa subiri nikuonyeshe. Siku nyingine tunachapa hii hapa hii kulibali. Tula, kula nyama nyamaza.
Baba so nyama tu, mimi hata ukiniambia nile mapupu mimi nakula vile vile, yani kuli basi nyamaza.
Alafu unatakiwa ufuate maelekezo. Yaani utakachoambiwa ndio unachofanya kwa sababu sheria tunayo sisi.
Nakubali.
Ushanielewa?
Pasopa wena.
Sheria ifuate mkondo wake. Nyau.
Sawa. Mnamtolea nani macho? Hao ni wanangu. Hao ndio ukisikia familia ndio hao, wala sijawaogopa. Labda niwahakikishie mjomba, mimi nilikuwaga ni mselamavi. Mimi nilikuwaga nakulaga paka fegi. Yaani mimi nikila fegi nilikuwaga najifichaga chooni, umeona hii? Uhakika ni kitu inaitwa uhakika. Sasa hapa hakuna discussion tena. Naomba piga simu Njombe, piga simu Iringa, mpigie na shangazi So mwambie mjomba Ngadu kasema huu msiba umemharibulia maisha yake, katishiwa na watu wasiojulikana. Na pakikucha kama mimi nipo hai na kesi, ila pakikucha nilikuwa nimekufa, nitawatokea usiku, nitawaonesha kwamba mjomba.
Vipi shoga yangu? Safi, za wewe? Mimi mzima. Hivi shoga yangu, kwa hiyo kitu cha dadako kilichotokea huoni ni cha kustaajabisha?
Ashley, una maana gani kuniambia hivi?
Maana naona kama yani kuna kitu kinachoendelea hapa katikati. Au wewe unaona msiba upo sawa? Shoga yangu, mimi naona tu uhangaike upande wa pili. Maana kifo cha dadako kinatisha, unajua kinastaajabisha. Alafu mwenyewe shoga yangu umekaa tu hata ustuki. Huoni kama kuna tatizo hapo katikati?
Ina maana unataka kuniambia kifo cha Dachuga sio cha kawaida? Hapo nimekuelewa.
Hivi na mjomba mmuuliza kuhusu msiba, yeye anasemaje?
Sijaongea chochote na wewe mjomba.
Sasa mimi nakushauri, mshawishi mjomba wako muende kwa mtaalamu ili mkajue umsiba imekuwaje kuwaje, maana ni wa kutisha.
Lakini shoga yangu, unajua yule mjomba wangu mwenyewe, sijui kama atanielewa.
Yaani namuona tu mjomba wako kwamba chizi, yaani pale ile siku ya msiba tu anaheka heka, tafikiri ni shughuli, kumbe ni msiba. Jamani. Ehe. Na vipi kuhusu wale waliokuja msibani? Maana sura zinachata, sura nzito. Hivi unawajua kweli?
Ndio jana mara ya kwanza.
Hilo nalo utabidi uanze kulifuatilia. Tena ulifuatilie kimya kimya hilo jambo. Mjomba wako asielewe kitu, maana kilichotokea pale, yani full mabegi hadi yanatupwa chini.
Umeongea kitu kizuri kweli shoga yangu. Na ndio maana mimi nakukubali. Sasa ngoja nikae na mjomba tuzungumze ili tujue shida iko.
Basi sawa shoga yangu, nikuache. Lakini pole.
Basi sawa, hamna shida. Sawa, acha na mimi nikapike. Si unajua sana nitoka sokoni.
Haya, poa, baadaye.
Vipi, shughuli yangu umeshaikamilisha?
Bado.
Kange. Ah, Kange, kijana mtendakazi, ninakuamini kwenye kazi yako. Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Hapa nilipo nimekuja na bahasha yenye donge nono kwa ajili yako. Vipi, hilo begi liko wapi?
Nilikamilisha kulipata begi, lakini ilitokea mistake kidogo. Nilipata begi mapema sana na tukawa tunasherehekea ushindi wetu, lakini kipindi tuna celebrate hapo hapo nilijikuta nimewekewa madawa na mtu nilikuwa nasherehekea naye akiondoka na lile begi.
Kange, kijana mwaminifu, mtendakazi, kwa nini unapoteza begi kizembe hivi? Na unajua fika kwamba lile begi lina umuhimu sana kwa upande wangu.
Sio kusudio langu na wala mategemeo, lakini aliyelifanya ile hakujua anamfanyia nani.
Kange, huo ni uzembe. Ni nani amelichukua?
Labda ningekuuliza swali, katika lile begi kuna nini?
Tambua fika, hata lile begi kuna nyaraka zinazohusiana na kikundi chetu cha Black Mafia. Hivyo basi, hata yule mzee uliyomkaba ndiye muasisi wa hiki kikundi na ndiye mtunza siri mkubwa sana, na ndio maana nilikutuma wewe, na hii yote kwa sababu wewe ulipata cheo kikubwa sana. Sasa basi, siku ya leo hii isiishe, fanya uwezavyo, lazima nyaraka zirudi kwenye mikono yako na unikabidhi mimi. Na kama hii kazi imekushinda, basi tukuongezee nguvu.
Hilo halina shaka. Muda wote kuanzia sasa nitaikamilisha kazi yako, lakini ningependa kukwambia kuwa andaa donge langu nono, kwa sababu sitotaka tena saundi kwa ugumu ninaopitia.
Swala la donge kwangu usijali, na ndio maana nilikutuma kazi, kwa sababu nipo active kwenye majukumu yangu.
Usijali. Asante sana.
Nataka kumjua aliyemuua mke wangu.
Utamjua, ila inahitajika uwe mpole kwanza.
Mzugu, unajua kiasi gani kwamba thamani ya kazi yangu imeshuka sana baada ya kunikuta ile tukio, na nilikupa muda mrefu sana toka niko ndani mpaka natoka. Nataka kuniambia kwamba hujajua chochote kile na hujamgundua mtu ambaye kamuua mke wangu, halafu mimi napachikiwa kesi.
Hii kesi nimekabidhiwa toka wewe unawekwa ndani mpaka unatoka, bado naendelea kuifuatilia. Na mpaka sasa nikwambie tu, nipo katika hatua nzuri sana. Sioni sababu ya wewe kuifuatilia hii kesi kwa sasa, kwa sababu mimi nimeshafika katika kiwango kizuri na nimeshafika pazuri.
Unadhani unaweza ukachukua muda gani mpaka ufanikishe hilo?
Hivi karibuni, kwa sababu nipo katika genge ambalo wasiwa wao ni wahalifu. Kwa hiyo hapo nitapata majibu yote na nitakupa mrejesho. Kwa hiyo niko na kuomba mkuu wangu uwe mpole, hiyo kazi uniachie mimi.
Sawa, ila unajua kiasi gani nimeumia na unajua kiasi gani nimevuka nguo katika jeshi la polisi.
Najua unapitia maumivu kiasi gani, Ila nikupe tu pole na nikuahidi kitu kimoja, muda wowote ule nakupigia simu kwa ajili ya kwenda kumkamata mtuhumiwa.
Asumani, Asumani ni mwanangu sana. Asumani kanisimamisha ngadu simama tungi. Asumani kanipa kibegi chake, anapaza sauti kimbia. Asumani kibegi chako chanipeleka Segerea. Asumani, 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 naenda kufia jela. Asumani, Asumani.
Sasa hizi.
Hivi wewe unatoka eneo moja kuja eneo lingine, hata kama ni kwenu, mimi mjomba wako unaniambia za saizi. Umekuwa tatizo lenu nyie sasa hivi nilikuwa si wapigi wapigi. Ndio maana tunashushiana heshima. Halafu vuta kumbukumbu kwamba mimi mjomba na majonzi nimefiwa na mjomba wangu Chuga. Mimi mpaka chapati hazipandi. Yaani mimi nakula chapati taratibu hivi mjomba, mimi mjomba niko nakula hivi. Sasa hivi mjomba.
Sasa nilikuwa nakuja huko kwa mjomba.
Salimia, sema shikamoo anko.
Shikamoo anko.
Marahaba, ujambo.
Sijambo.
Ehe, huko ulipoenda unga umepata? Chapati hizi nimekopa bwana. Nikasema nimalizie na juisi ngome kaacha.
Sawa.
Ah, nenda kapike.
Sawa, lakini mjomba.
Lakini nini usije ukaniomba chapati?
Hamna, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Unataka kusemaje? Unatakaje? Sitaki ngonjera. Unatakaje? Na mimi mwenyewe najua nimefiwa na nimezika. Hata kama sikupika chakula mtaani hapa, walikunywa watu maji, tukapiga laila ila tumezika, kila mtu akaenda kwake.
Ni kweli? Lakini mimi kuna wazo nimepata. Nafikiri twende kwa mtaalamu. Yaani kwa mganga kuhusiana na hiki kifo cha Banchuga.
Yaani ndio maana mimi nilikuwa kila siku nikilala naoteshwa, wewe mchawi, wewe mtoto unapenda ushirikina. Yaani msiba hata 40 haijaisha, kaburi halijadidimia, tunaanza kusema twende kwa mganga. Wewe unajua ushirikina wewe? Ushawahi kuona uchawi wewe? Unaujua uchawi? Ushashiriki uchawi wewe? Au ndo unashiriki sasa hivi uchawi? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi imani yangu iko pale pale. Mimi siamini uchawi, lakini nishashuhudia uchawi, mimi nishauona. Uchawi ni mkubwa kama puto. Yaani ukipuliza uchawi unazidi kuwa hivi, ukitoboa mtu kafa. Sijui umenielewa? Sasa sikiliza. Mimi siendi kwa mganga. Kwanza mpumbavu gani huyo ambao kakupa ujasiri? Mmekaa huko sijui mlikuwa mnacheza mapiano, sijui mko mnavaa vinguo vyenu vya uchi uchi hapa, amekushauri oh. Wewe. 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 Nani kakwambia?
Hajaniambia mtu.
Sasa hajakwambia mtu kwa mchawi.
Amna, mimi nimefikiria tu kuhusiana na yale matunguli nikaona sio kweli.
Sasa nikwambiaje, ukiniambia nakwambia tutaenda wote. Ila usiponiambia najua wewe ndio mchawi, wewe ndio umemuua mjomba wangu. Nitapiga ukunga hapa tuchomoe ndani humu. Afu mwisho wa siku nikupeleke mahakamani uonekane kabisa wewe ndo Freemason. Mtoto mdogo mimi, jicho mikubwa Freemason wewe. Freemason. Nani kakwambia?
Hajaniambia mtu.
Aha, wewe ndiye yule. Niambie kuna kitu nitakwambia.
Kitu nitakwambia mjomba.
Mimi nilikutana na Ashley muda anatoka dukani.
Nani?
Ashley.
Ashley ndio amekushauri. Unaenda kwa mganga. Sikiliza. Sikiliza, wewe na Ashley wako huyo. Tena kile kitoto sio ndugu yetu. Kila siku nakiambiaga mama yake ndo aliomba ushoga kwangu, ndio maana ananiita mjomba. Lakini sisi hatuna damu naye. Kwa hiyo usisikilize ushauri kwa mtu yoyote. Damu nzito kuliko maji. Tushafiwa, tushazika, tuachane na mambo ushirikina, tuendelee na maisha yetu. Kasonge ugali ndani. Usimtolee macho, sikupi juisi yangu. Kwenda. Mapema. Ondoka. Na kingine kama hujui, usije ukaona chapati na kulava na juisi ukaona nina hela mjomba. Hii ni rambi rambi, mimi sina hela. Alileta mzee Ibrahim Akwesa hapa. Kasema jamani Ngadu umefiwa, chukua rambi rambi yako. Na mimi na hela kwa sababu mimi ni mjomba, mjomba ni mama, nishawanyonyesha sana. Nishawalea toka marehemu mama yenu amekufa dadangu, msinikumbushe mbali nyie watoto nyie. Bora ungetangulia mbele za haki wewe. Chapati ah. Samahani nilikuwa nimekusahau mwanangu, watoto waleta upumbavu upumbavu.
Mtaalamu, kwanza kabisa niseme asante kwa kazi uliyoifanya. Nimepambana, nimeweza kupata begi langu, lakini kidogo kuna utofauti katika begi langu. Material nilikuwa nikiyatafuta sio yaliyokuwepo. Hivyo cha ajabu nilichokuja kukuta katika begi langu, nimekutana na tunguli, lakini sio yale material ambayo nilikuwa nimeyaplani niyakuta.
Livue kwanza ile begi. Kole bambembe bambembe, kole bambembe bambembe, kole bambembe bambembe, kole bambe. Kole bambembe bambembe, kole bambe. Hapana kuwa na wasiwasi. Hiyo tunguli ni mali yangu mimi. Baada ya kupiga lile pigo, nikajua watu wataliokote ile begi wataiba nyaraka zako. Kwa hiyo nikaamua kutuma tunguli zangu zikakae mule ili watu watakaliokota wakute vitu vya ovyo ovyo tu. Hizo tunguli naondoka nazo. Ile fasi iliyolala na yule binti kwenye ile godoro, kesho asubuhi ukilinyanyua utakuta hizo nyaraka zako zipo vile vile.
Ehe. Hauoni wakubwa?
Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba, mimi mjomba wako. Hivi wewe mbona unajifanya kila kitu unakifahamu wakati umri wako ni mdogo, umezaliwa 2003? Unakuwa kelele, yani msiba unanihusu mimi alokufa damu yangu, afu wewe unajifanya kelele, yani unapenda kutoa ushauri ushauri. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe sio mjomba wangu. Mamako ndo alileta shobo. Mamako ndo alileta shobo kwangu. Ngadu naomba tuwe ndugu, ndo akakuzaa wewe, mamako akafa umebaki wewe duniani. Kwa hiyo unaenda na mimi kama mjomba. Na mjomba ni mjomba wako wewe, mimi naitwa anko. Mjomba ana hela. Mjomba anaishi kijijini Dar es Salaam, kwa anaishi maanko wenye hela. Shangazi naye anaishi kijijini hana hela, mjini anaishi anti. Utasikia mtu kwa ngoja nimpigie anti wangu. Sema shikamoo anko.
Shikamoo anko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mpumbavu wewe, unatoka kwenu unakuja kumshauri mjomba wangu eti kamshauri anko wako Ngadu mwende kwa mganga, maana kile kifo sio kifo cha kawaida, sijui kifo gani. Wewe unajua vifo. Ushashuhudia maiti wewe? Ushashuhudiaga mtu anakufa hivi, umeona mtu anakufa? Nakuuliza.
Sasa mjomba, hapo mimi nimekosea nini kumshauri rafiki yangu hivyo? Maana kosa lilitokea la kutatanisha.
Sasa wewe unamshauri kwani ile damu yako? Mbona uko kelele? Mama yako ndo aliniomba mimi ushoga tuwe ndugu, ndo maana unaniita mjomba. Ukiendelea sasa, ukiendelea hata pale nyumbani kwetu nitakupiga stop.
Sasa mjomba, kwa hali iliyotokea kwa unaona kawaida?
Ya kawaida kwani inakuhusu? Kwani si kifo cha kawaida tu kile, kama mtu kaanguka chini kanyanyuka kaenda kanisani? Tatizo lenu nyie mabinti vitoto vya 2000 hamuelewi. Badala mpoteze nidhamu katika mdomo, mnapoteza nidhamu katika mavazi, eti mnatutamanisha.
Kosa mdomo, ongea upumbavu watu watakurekebisha. Ila sio mavazi, ukivaa mavazi ya kipumbavu watu wanakutamani. Angalia vinguo unavyovaa, unanitamanisha mjomba wako nianze kusema mapenzi hisia tikisa kichwa kidogo. Wewe mjomba wangu unavaa nguo za kibahasha bahasha. Sasa sikiliza, sitaki shobo, pita hivi. Sepa, unamsikiliza sikiliza nani? Ndio maana unatembea kama unapiga piga makofi tu, yani anapiga piga piga hivi tu. Yaani vikitu vinakuwa vina kierere, yaani damu sio ya kwako unaleta kierere. Kwani si nimefiwa mimi? Kwani sikafa mjomba wangu mimi? Kwani anahusu kwenda kwa waganga?
Wewe, yaani wewe ndio unatamba na bwana wangu hapa mtaani, si ndio? Ina maana hujui mimi nani hapa mtaani, si ndio? Ina maana wewe hujaona wanaume wote hapa kitaa umeanza kutamba na bwana wangu mimi. Yaani wewe unapita mimi kwenye njia zangu, ina maana unaniona kama unaniweza, si ndivyo? Tena yule mwanaume ni mwanaume wa pili dunia nzima kwa handsome boy. Mwenyewe namtia makanyela umo umo yale na ulamba meno yale nini? Unaona mwanya ule rangi ya Dubai unaleta shobo shobo, si ndio? Wewe unajua mimi nimemtunzaje yule? Unajua nimemgharamia nini mpaka pale alipo? Oya. Oya. Mimi sipendi kuingiliwa kwenye anga zangu hata mara moja. Sijui unaelewa wewe?
Au si unajua si wanawake. Mimi niko tayari kuwa mke mdogo nikusaidie.
Unanijibu? Yaani wewe unanijibu mimi? Unamjibu konta wa mji? Yaani nyapara wa kijiji hicho unamjibu? Wewe nani unatamba kwenye anga zangu? Huyu nani? Oya, hujamwambia mimi nani? Oya, yule simchukulie poa. Ina maana hujaona wanaume wote umeacha yule mimi nimpendezeshe namna ile vile. Unamuona mwanya mtoto wa kiume nini kajiachia rangi ya Mwarabu, wewe ndio unaleta shobo pale. Mimi vile unavyomuona yule ndo kiburudisho changu. Yaani vile akicheka cheka, akileta comedy. Mimi nikiwa kwenye steam zangu natulia mdogo wangu, hata kuingia kwenye njia zisizokuhusu.
Mimi nishakubali. Mimi nitakuwa mke mdogo, wewe mkubwa. Wewe tafuta pesa, mimi namlea mume.
Unaleta dharau, si ndio? Analeta dharau, si ndio? Unaleta dharau. Sasa tulia nikuonyeshe. Unaleta dharau. Wewe